Kwa majina naitwa Msa Ngomba Msa, natokea katika kijiji cha Nyakalilo, kitongoji cha Mguruma. Kwa kiukweli mechi ya leo ilikuwa ni ngumu, tulikuwa tumeshawaelemea maadui zetu wa Bupandwa, lakini waliweza kufanikisha kwa njia ya penalty tu. Yaani tulikuwa tumeshawaelemea, lakini wenyewe walitumia njia ya penalty kututoa katika haya mashindano.
Umejisikiaje timu yako kutolewa?
Nimejisikia huzuni kabisa, yani hapa hata sijisikii vizuri.
Kwa hizi mechi ambazo mlikuwa mnazitazama hapa, ni timu gani ambayo ilikuvutia sana?
Mimi timu iliyonivutia ni timu iliyonivutia, yani timu iliyonivutia ni ya Kalebezo. Timu ya Kalebezo ilikuwa inacheza kwa bidii na ilikuwa inaonyesha ushirikiano wa wachezaji lakini pia timu waliokuwa wanacheza nao wapinzani wenyewe walikuwa na ile mechi ya juzi hapa walikuwa wanacheza kwa kujitahidi, lakini mechi ya leo imeniacha hoi.
Mashindano haya unayazungumziaje wewe kama kijana ambaye unatarajia kuja kuwa mchezaji?
Mashindano haya mimi namsihi sana Shigongo, yani mbunge wetu aendelee kuyaendeleza. Yani aendelee kuyaendeleza, aendelee kukuza vipaji vya watoto. Ndio, kuna wengine wana ndoto hizo wanataka kuendeleza vipaji hivyo.
Neno lako kwa mbunge?
Mimi mbunge naomba awawezeshe watoto na pia alete vifaa vya michezo katika shule mbalimbali. Kuna upungufu wa vifaa vya michezo hii. Kuna upungufu wa vifaa vya michezo. Kwa mfano shule ya msingi Rugasa kuna upungufu wa jezi na mipira. Shule ya msingi Nyakalilo kuna upungufu wa jezi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mbunge wetu aweze kutuletea jezi na mipira ili tuweze kukuza vipaji vyetu.
Na shule ya msingi Rugasa iwe na magoli.
Lingine?
Lingine yani ni kwa hayo tu nilionayo.
Haya, na asante.
Kwa majina naitwa Agata Amosi. Mheshimiwa wetu mbunge, tunakuomba mabinti wote aweze kuwakuza vipaji vyake. Yangu ni haya.
Kwa upande nyinyi wasichana mnamuomba nini kwenye michezo?
Tunamwomba majezi pamoja na mipira.
Haya, asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.